Kwa sababu saa hii unaona kaa saa hii sasa.
Usiguze mic. Tuendelee.
Saa hivi venye tuko, venye tunazidi, nina mheshimu Mwenyezi Mungu na
Usiwafunikie mic, hawatasikia.
naheshimu Mwenyezi Mungu.
Kama utakuwa umeangalia the latest interview ambao ameweza kuifanya Mungai Eve na Rasta Bingi, then utarealize kwamba kuna some mistakes pale ambazo zimefanyika, na hizo mistakes zilikuwa zinahitaji usaidizi ama the backup of a good director, director mzuri ambaye mnapokuwa mnafanya interview, then the one who you are hosting should be comfortable, na we mwenyewe pia ambao unauliza maswali kama interviewee unafaa ukuwe wewe kazi yako tu ni kuuliza maswali. Lakini ukiweza kuangalia the interview ambayo ameweza kuifanya na Rasta Bingi, kuna some things ambazo zinafaa kuwa behind the scenes, umeelewa? Kama when you are doing the interview, most of the time huwa watu wana face the camera, unaelewa? So wakati mna face the camera, then across the camera kuna the director, mtu ambaye ana direct the show, mtu ambaye atapeana maelezo just using gestures. Si lazima aongee, kwa sababu akiongea kutatokea sauti kwenye background. Lakini sasa unaweza kuona hii interview ambayo Mungai Eve ameifanya. I think Mungai Eve amezoea sana director Trevor. Director Trevor ni mtu ambaye hata ukisikiza interview ambayo Truth Watchdog aliweza kuifanya na presenter Ali kwamba the director Trevor alikuwa ni mtu ambaye ana make sure kwenye set uko poa, umekaa poa, we ni msafi, yani amekuseti vizuri, huwezi sweat ama wakati wote ambao una sweat kuna backup ya kutosha,
Issues because hata venye Trevor alikuwa na set cameras hapa, and I think I've said this on a set somewhere, hakuwa anafanya kazi ni kama kujisukuma, alitupanga panga hapa, sie tu director tu anaweka kamera, uko poa hapo, naona uko poa. Alikuwa anakuja anamwamsha, hebu kidogo, nataka hii kiti ikae hapa, anapanga kiti, ananiamsha, wacha tuweke hii kiti hapa hivi, ah, ngoja kiasi, hebu amka. So he was doing his work diligently. Haikukuwa ni kama kuna kitu chochote ambacho unaweza kusema, ah, mbona huyu director ako tu hivi, mbona niambia hata kama niko fiti. Juzi unajua hata nyima demu na apply zile makeup, alikuwa anaangalia kazi kwa fiti, anamwambia, ah, ile jua nakuchapa sana, songa hivi kidogo. So from work ethics, mi naona walikuwa fiti sana, yeah.
Ana make sure kila kitu kinaenda sawa, ana make sure yeye ndo ambaye anaongea na mtu ambaye anafanyiwa interview. Lakini ukiweza kuangalia the interview ambayo ameifanya Mungai Eve akimhoji Rasta Bingi, unaona kwamba most of the time Eve Mungai alikuwa ana interrupt the interview akimuuliza, akimwambia Rasta Bingi kwamba asishike hapo, asishike mic, watu hawatasikia. Unapofanya hivyo then utakuwa umekatiza ile interview ambapo that part ama hicho kipande kinafaa kutolewa wakati una upload the video ili kisiweze kuonekana the distraction ambazo uliweza kuziingiza pale katikati ya interview. Si hapo tu, hata unaweza kuangalia pia wakati anamhoji Rasta Bingi, kuna muda fulani Bingi anakuwa amesweat sana mpaka yeye mwenyewe ndio anajipanguza. Yeye mwenyewe ndo anajipanguza na mikono yake yani. Una wakati ambapo najua wakati Mungai Eve alikuwa na director Trevor, I think ile ilikuwa ni kazi ya director Trevor ku make sure watu ambao wako mbele ya kamera yake wako safi kabisa, usio? So unapata kuna some challenges ambazo Mungai Eve anazipitia sahi. Si kwa kumwongelea vibaya, lakini I believe na najua kwamba atakuja ku catch up. Ni vile amezoea mwenzake na mwenzake alikuwa anamsaidia big part, umeelewa? So kuna vitu ambavyo anavikosa, kuna vitu ambavyo kuna makosa ambayo yanaonekana, kama vile Bingi kujivuta jasho live na bado hiyo video kuwa uploaded, kama kuambia Bingi asishike microphone na bado kuwa uploaded. Hizo ni parts ambazo zinafaa kuwa behind the scenes. Hizo ni parts ambazo zinafaa kuwa hata kama zitakuwa wakati una shoot the video, then inakuwa unaziedit, utazitoa ili usi embarrass the host, na yaani usiji embarrass kama host na usi embarrass the guest, umeelewa? So pale kuna vitu vingine huwa vinakatwa katwa, vinafichwa fichwa. So hiyo ni kazi ambayo director Trevor alikuwa anaiweza kwa ukubwa sana. Ndio maana unaweza kuona director Trevor no alikuwa the director behind Mungai Eve. That's why Kenya Online Media bado imeendelea kurusha the stories, kuendelea kufanya mambo yake, na wakati pia Mungai Eve anaendelea kufanya mambo yake. So I think the challenge ambayo Mungai Eve ataweza kuipata kwa ukubwa sana Ni ule ukosefu wa director Trevor kuwa hapo, kwa sababu director Trevor amemsaidia vitu vingi sana, so kumweka mpaka pale ambapo yupo kama Mungai Eve. Yeah, that's why hata after Mungai Eve kutoka the channel ambayo Trevor ameweza kuichange kuwa Kenya Online Media, bado channel ile inaendelea kwa ukubwa zaidi na inaendelea kupeperusha habari na news and trending stories every time. Umeelewa? So yeah, that's the power of being the director, that's the power of being the best director, usio? But we wish Eve Mungai well, we wish her to catch up na endelea kuleta show kali kali kali, au sio? Hizi ni tafakari za Bakari episode 1, au sio? Make sure to subscribe, like and comment down there. Unaonaje kulingana na maoni yako, unachukuliaje? 2 3 namba chafu, hashtag we out.